TV Updates.
Sababu unafanya kazi nzuri. Mimi nimefurahi, nimeona Kagera, nimeona Sabasaba, nimeona Kigoma, sasa naona jijini Mwanza. Na hii inaonyesha jinsi gani mlivyojipanga.
Ni maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima kanda ya Magharibi 2022 yanayofanyika jijini Mwanza. Hapa ni katika viwanja vya Nyamhongoro, manispaa ya Ilemela, ambapo sherehe hizi zinaratibiwa na mkoa wa Mwanza. Kwa kuongeza thamani na kutambua umuhimu wa mteja, MSCL nao wapo hapa, lakini wanaingia vipi hapa?
Kwa majina naitwa Shukuru Cassian Paul, ni Marketing and Sales Officer kutoka Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko Tanzania, ila kwa upande wa kanda ya Ziwa.
Hebu niambie, mnawafahamu Marine Services na kama mnawafahamu mna connect vipi nao?
Ndio. Marine Services Limited ni watu ambao kwanza tunatambua ni kampuni ya kizawa kwa upande wa usafirishaji wa majini, lakini pia tumeitumia kwa maeneo makubwa sana kuweza kufanya nao. Kwa mfano, kuna wateja ambao wako Uganda, wako tunazungumzia Rwanda, wapo Bukoba au Kagera kwa ujumla. Sisi bidhaa zetu zote, kwa sababu pia wao wamekuwa na bei ambayo ni rafiki kwa wateja wetu, na pia wamekuwa ni watu rafiki kwetu. Kwa sisi tunawapa biashara, kwa maana ya kwamba wateja wengi tunawashauri pia wasafirishe kwa kutumia njia ya meli. Kwa hiyo ni wateja wengi ambao pia tumewapitisha, aidha kwa nyie kujua au kutokujua. Kwa hiyo sisi tumefanya nao vizuri sana, na nikuambie tu kwa wepesi ni kwamba ndani ya siku mbili zijazo kuna mzigo ambao tutaupitisha kwenu, ni zaidi ya tani 60 za unga zinakwenda Uganda.
Nini ambacho kinamfanya mtu asinunue bidhaa sehemu nyingine na anunue kwenu Bodi ya Nafaka?
Moja, tunatumia teknolojia ya kisasa kabisa, ambayo teknolojia hiyo ni teknolojia inayohakikisha kwamba inazingatia matakwa ya mlaji, lakini pia inazingatia afya ya mlaji, lakini pia inazingatia ubora ule anaohitaji mlaji.
Nini huduma ya MSCL inayowaunganisha na wakulima hawa?
Tuko na meli zetu zinazofanya safari yake kati ya Mwanza Bukoba kupitia Kemondo kwa siku ya Jumapili, Jumanne na Alhamisi upande wa Mwanza, na siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa upande wa Bukoba. Nauli za kwenye meli zetu zimegawanyika kutokana na madaraja yaliyoko kwenye meli husika. Mfano, kwa meli yetu ya MV Victoria inayofanya safari zake kati ya Mwanza na Bukoba na Bukoba na Mwanza kupitia bandari ya Kemondo, iko na madaraja matatu. Iko na daraja la uchumi ambayo nauli yake ni shilingi 21,000 kwa mtu mzima. Hiyo unaenda ukiwa umekaa. Meli zetu zina viti vya kisasa vya kukaa. Kwa mtoto ni kuanzia miaka 5 hadi miaka 11, yeye analipa nusu nauli ambayo ni shilingi 11,000.
Kaka, habari ya wakati huu?
Njema njema.
Unaitwa nani na uhusika wako nini katika maonyesho haya ya Nane Nane 2022?
Naitwa Fred Katulanda. Niko katika banda la halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini nipo hapa kama mfugaji nyuki na ambaye tumekuja kuonyesha ufugaji wa kisasa wa nyuki, lakini zaidi tunasisitiza kwenye uvunaji wa mazao, kwa sababu wafugaji wengi, naweza kusema asilimia 99.9 ya wafugaji wote wa nyuki Tanzania hii wanafuga kuvuna asali na nta peke yake, lakini sitakwambia ukifuga nyuki unatakiwa uvune mazao 6.
Sasa pengine una connect nini na Marine Services Company Limited?
Njia yangu kubwa ya kusafirisha mizinga kwenda kwa wateja wangu mkoa wa Kagera huwa natumia meli. Mwaka huu mwezi wa saba nimekwenda, no, mwezi wa sita nimekwenda Muleba kwa ajili ya training ya ufugaji nyuki. Nilibeba mizinga yangu, nimepanda meli MV Victoria, nimecheza mziki kule juu, lakini mizinga yangu imetunzwa kule chini, imefika salama na nimesafirisha mizinga ikiwa na nyuki, japo walinipa utaratibu wa kuifunga vizuri, na mimi kwa sababu naelewa pia ukiwafunga vizuri hawezi kutoka kudhuru watu. Watu walisafiri wakiwa na nyuki mle ndani ya MV Victoria na wala hawakujua.
Lakini je, wananchi wanasemaje wanapofika katika banda la MSCL?
Naitwa Agnes Mkandya, niko kitengo cha mapato, kampuni ya huduma za meli, makao makuu. Tumekuja hapa ili kuungana na wenzetu ambao wanashiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane kwa mwaka huu wa 2022. Wateja wengi wamekuwa wakiuliza habari ya nauli Kwamba kwa nini nauli tulipandisha, lakini tumeweza kuwaeleza ni kutokana na gharama za uendeshaji. Wameridhika. Lakini hata hivyo wateja wengi wanapokuja hapa wanaridhika na huduma za kampuni ya huduma za meli, kwamba sasa hivi tumeimprove kwamba tunatoa huduma inavyotakiwa.
Ipo pia elimu ya uokoaji na kujiokoa.
Inapotokea mfano ajali, meli imezama au meli kuwaka moto au meli kutoka, hii inaokoa maisha. Hii life jacket linaokoa maisha. Mkono mmoja unashika hapa, mwingine unashika pua, basi unaruka ndani ya maji, unaenda ukishaingia ndani ya maji unaacha pua, ukishaacha pua, life jacket yako unaishika hivi, unakaa una relax.
Kubwa zaidi, kampuni imewarahisishia wateja kwa kukata tiketi hapo hapo.
Nimepata ya mteja anayetaka kusafiri kutoka Mwanza kwenda Bukoba, na hapa nilipo namtengenezea control number ili aweze kulipia.
Naam, jina langu ni Edmond Oruta Jama.
Meli TV.